Shida kueleza namna gani, kwa sababu hakuna mkoa naamini katika Tanzania ambayo imefanya namna hii. Naungana mkono na unaposema jembe, ni kweli, na naweza kusema ni jembe kwa namna nyingine. Katika mikoa 9 waliobakia walibaki wawili mara si. Katika jembe mawili yalibakia. Nitabidi niseme, ngaje yeye amenikumbusha jembe, yalibaki mawili. Jembe moja la Ruvuma na jembe la Mtwara. Na leo amedhihirisha jembe hili kwamba ni jembe mahiri linalojali wananchi na kutambua, na ndio maana unajua watu kama hawa ni wachache sana. Kuwakusanya watu kama hapa na watu kukubalika, kuacha muda wake kule na kuutenga kwa ajili ya siku ambayo nitaka nije kama mwizi ni jambo tofauti kidogo. Mheshimiwa, sina msamiati kama nilivyosema wa kuweza kupatia na kusifia. Sasa naomba nieleze kwa kifupi Jeshi la Wananchi wa Tanzania kutimiza miaka 55. Amezungumza MC, historia ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania ni ndefu sana. Imeanza ukisoma sana Ujima, majeshi yalipoanza kuundwa, wakati tunaanza kuwa na vikundi vya nini, ikaja wakati wa machifu, uingiaji wa koloni, Mjerumani akaingia, akaja Mwingereza kwa kuwa chini ya udhamini. Lakini historia ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambalo tunalo leo tunaosherehekea miaka 53 lilianzishwa rasmi tarehe 1 Septemba mwaka 1964 na mwasisi wa jeshi letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na hii yote ilitokana na kwamba tuwe na jeshi la wananchi wa Tanzania. Neno jeshi la wananchi wa Tanzania ni jeshi linalotokana na watoto wa wakulima na wafanyakazi. Na lengo kubwa la kufanya hivi ni kuangalia uzalendo kwanza, ambao ndio mkuu wa mkoa leo anadhihirisha uzalendo alionao dhidi ya nchi yetu. Na matembezi ya leo nikasema no, inawezekana tutasahau historia. Na hii historia ilitokana baada ya kuwa na jeshi alikuwa anatangaza hapa King African Rifle lililokuwa tumerithiwa kutoka kwa wakoloni, na tukachange tu jina tukaita Tanganyika Rifle. Mwaka 64 tarehe 20 Januari kama sikosei, likaasi kwa sababu wataka maslahi, kwa sababu hawakuwa na uzalendo, walikuwa mamluki. Nyerere akaangalia akasema haiwezekani, lazima tupate jeshi linalojali maslahi ya wananchi kwa kulinda mali na watu wake kwa uzalendo. Ndio hawa wanajeshi wetu hawa. Sasa jeshi haliwezi kufanya kazi bila wananchi, na ndio maana tunasema hapana, sisi ni miongoni mwa wananchi wa Tanzania, na katika kuteua wanajeshi, cha kwanza ni uzalendo na sio umamluki. Wale wanaonunua ndio hao wenye matatizo ndio kuta mitaani wanapigana na wananchi, wanaleta shida, wanaiba vitu kama hivyo, tuache. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuelezea kidogo tu kwamba sasa tangu lianzishwe mwaka 64 mpaka leo, kesho ni mwaka wa 54, lakini kufikia leo tutakuwa na miaka 53. Kwa hiyo kilele chetu huwa tunahitimisha kila mwaka na tunasherehekea, lakini kwa namna pekee. Sasa ninaomba nieleze katika hayo niliyosema. Mimi nilikuja Mtwara kukagua, nimekagua mambo mengine kwa sababu kama tulivyoagizwa, lakini nikaona kuna umuhimu wa kuangalia. Nilipoteuliwa mwaka jana kuwa kamanda brigade wa kanda ya kusini, nimeona kwamba majeshi yetu kidogo yanalegalega. Utakuta huyu polisi, huyu magereza, tunajitenga tenga. Tulianzisha Songea, Mbeya wamefanya hapa. Bahati mbaya tulipokutana na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama na kamati yake, nikawaomba wale kamati yake kidogo, nikaongea nao pembeni, jamani, kuna kitu fulani huwa tunafanya wenzetu, vipi huko kwa gereza, magereza? RPO akaniunga mkono na huyo kaniunga mkono, RPC aliyomwakilisha RPC aliunga mkono. Nikaona kumbe ni jambo jema ambalo watu wanakubali. Tukaona kuna mapungufu. Ili kufuta mapungufu haya na wananchi kwamba wajue kwamba jeshi lao na haya majeshi yao yapo kwa ajili yao, tunatembea kwa pamoja kuondoa tofauti zilizopo. Nafikiri leo kila mtu amejifunza. Na hili swala ni kuja kufungua tu, lakini liwe endelevu, kwa sababu kwa kufanya pamoja mchezo kama hii au matembezo kama haya Yanatujenga sisi majeshi mbalimbali katika umoja wetu, upendo, ushirikiano na kusisitiza uzalendo miongoni mwetu katika majeshi. Hapatakuwa rushwa, hapatakuwa mtu anayekwenda kinyume na viapo vyetu. Nachotaka kuzungumzia uzalendo, kuna nyimbo zilikuwa zinaimbwa humu njiani, zile zinakumbusha historia ya nchi hii, zinakumbusha waasisi wa nchi hii, zinakumbusha jeshi na vinavyotakiwa kufanya, mbali na kubwa zaidi kuwajenga kwa physically fit and mentally fit. Mnakuwa timamu kimwili na kiakili pia. Mwanajeshi asiyokuwa timamu hatakuwa timamu hata kiakili pia. Sasa inayokufanya uwe timamu ni pamoja na matembezi kama haya na kufahamiana, mnakuwa kama mnajenga udugu. Kwa hiyo niliona kwamba ni muhimu kuanzisha, ngaje nitaka nije unisamehe sana mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama. Nitaka kama mwizi, lakini leo nimeshtushwa sana kuona kumbe ni official na imeleta maana kamili ya mshikamano wetu. Naomba majeshi, niombe tena kwa mara nyingine kwamba huwa ya matembezi ya mshikamano yasiishie hapa. Kule Songea tulikuwa tunafanya kila mwisho mwanzo wa mwezi ya Jumamosi, kwa sababu Jumamosi ya mwisho ni ya rais. Jumamosi ya pili sasa hivi imeingizwa tena ya makamu wa rais kwa ajili ya kuwafanya watu wawe physical fit. Bahati nzuri nitembea nchini Burundi pia. Burundi wana Jumapili yote watu.
Jeshi lenye weledi na jeshi linaloheshimika ndani na nje ya nchi yetu na duniani kote. Sisi sote ni mashuhuda wa kazi nzuri zinazofanywa na jeshi hili na majeshi mengine katika jamii, kwenye ulinzi wa mipaka wa nchi yetu, lakini pia katika operesheni mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Hivyo basi tuna kila sababu ya kujivunia na tunapaswa kuunga mkono kazi zinazofanywa na wapiganaji wetu. Ndugu washiriki, nachukua fursa hii adhimu kabisa kumpongeza Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuungana naye katika kusherehekea miaka 53 toka kuzaliwa kwa jeshi hili. Mheshimiwa Rais wetu ameonyesha nia ya dhati kabisa katika kuendeleza uimarishaji wa majeshi yetu ikiwamo hili Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Ninaamini kesho kwenye ile birthday tutabadilisha namba kutoka 53 kwenda 54. Hongera sana Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu. Sisi sote ni mashuhuda tunaoshuhudia mipango kabambe inayofanywa na serikali kwenye mafunzo kwa majeshi yetu, uimarishaji wa vifaa vya kivita na vitendea kazi vingine, fursa za ubadilishanaji uzoefu na majeshi ya nchi nyingine, na hivi juzi tu wote tumeshuhudia yale yaliyokuwa yakiendelea katika mkoa wa Tanga. Wapiganaji wetu hongereni sana. Tumeshuhudia pia uboreshaji wa makazi na maeneo ya kutolea huduma na mambo mengine mengi. Hii yote ni mipango ya serikali makini katika kuhakikisha kunakuwa na utulivu endelevu ndani na nje ya mipaka yetu. Ndugu washiriki, wito wangu kwa majeshi yetu yote ni kuendelea kuenzi juhudi hizi za serikali chini ya rais wetu na amiri jeshi mkuu kwa kufanya kazi kwa bidii, juhudi na maarifa na kwa weledi mkubwa, tukiongozwa na dhamira ya uzalendo kwa nchi yetu ikiwa ndiyo silaha ya ushindi. Sisi sote ndugu zenu tunawaamini, tunawategemea sana katika mustakabali mzima wa usalama wa nchi yetu, watu wake na mali zao. Tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwaongoza katika dhamira hiyo njema iliyojaa utii kwa mamlaka na kutekeleza yale yote ambayo kwa mujibu wa kazi zenu mnapaswa kuyatekeleza. Ndugu washiriki, ninachowakumbusha wapiganaji wetu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na majeshi mengine yote kwa ujumla ni kuwa sasa dunia yetu imebadilika na inabadilika kwa kasi sana. Inabadilika katika mambo mazuri na inabadilika pia katika mambo mabaya. Katika kila maendeleo yanayopatikana na uhalifu pia unakuwepo. Kwa hiyo mbali na mafanikio mengi mliyoyapata, bado tuna changamoto nyingi sana zinazozunguka kazi zenu. Sisi sote ni mashuhuda wa ongezeko la uhalifu duniani, uhalifu unaotumia ujuzi wa hali ya juu na teknolojia ya hali ya juu. Hivyo mnapaswa kujielimisha na kuongeza ujuzi kila wakati, kukimbizana na mabadiliko ya teknolojia, Kuwa na ubunifu wa hali ya juu katika kukabiliana na masuala hatarishi kama ugaidi, madawa ya kulevya, usafirishaji haramu wa binadamu na mengineyo mengi. Hivyo hamna budi kuwa na mawasiliano ya karibu baina ya vyombo, mawasiliano ya karibu kati yenu na viongozi mbalimbali katika jamii, mahusiano ya karibu kati yenu na wananchi na kupitia mitandao mbalimbali ili kuweza kubaini kwa haraka hatari yoyote inayoweza kutufikia. Ndugu washiriki, matembezi yaliyofanyika mapema asubuhi ya leo na kupokelewa katika viwanja hivi pamoja na shughuli zote za upimaji wa afya na utoaji wa ushauri nasaha kwa wananchi zinazofanywa na wapiganaji wetu kwa kushirikiana na mamlaka za kiraia ni ishara tosha ya ushirikiano tunaohitaji katika kufanya kazi pamoja. Lakini pia upendo huu mliotuonyesha na sisi tutaendelea kuonyesha upendo. Niwapongeze wale wananchi wote walioungana na wapiganaji asubuhi ya leo katika matembezi, wale ambao wameungana nao katika uchangiaji wa damu na wale watakaojitokeza katika shughuli mbalimbali za upimaji. Majeshi haya ni ya kwetu, wanajeshi hawa ni ndugu zetu kama mlivyosikia watangulizi wangu walivyosema, na wako kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi ili kulinda nchi yetu. Hivyo tuna kila sababu ya kujivunia. Tutaendelea kuyatumia vyema majeshi yetu wakati ambapo tuna amani na utulivu katika kutekeleza shughuli zingine za maendeleo. Na haya kwa kwetu kwa mkoa wa Mtwara sio mapya. Tumeona ushiriki wa wapiganaji wetu wakati tumepata mafuriko katika eneo la Mnazi Bay. Wamefanya kazi nzuri sana Brigade Commander na timu yako na wapiganaji wote. Kwa kweli sisi tunawashukuru na tunawapongeza sana. Lakini hivi punde tulikuwa tukipokea ndugu zetu kutoka nchini Mozambiki. Majeshi yetu yalishirikiana nasi katika kuhakikisha ndugu zetu wanarudi salama na wanafika katika maeneo yao salama. Kwa hiyo na hilo nalo niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mlifanya. Lakini tumeshuhudia sasa wakati Brigadia Kamanda anaongea hapa, anasema anaelekea Michiga kesho kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi Michiga, shule ambayo mliona sana kupitia mitandao, shule ambayo ilionyeshwa na mwewe kwamba watoto baadhi yao wanasoma katika madarasa ya nje yaliyoezekwa na nyasi. Naomba mjionee na wale watakaopata nafasi kupitia safari ya kesho ya Brigadia Komanda wakaone sasa zile nyasi zimetoweka na ile shule sasa inajengwa na imejengwa kisasa kabisa kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa namna hiyo basi nichukue fursa hii kumpongeza sana mkuu wa majeshi ambaye alitembelea eneo lile na kutuahidi atatusaidia kuhakikisha kwamba shule ile inabadilika. Nimpongeze sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya husika ambaye naye hakuwafanya ajizi, aliandaa watu wake na nilikuta wanafanya kazi wakati nikifanya ziara pale, na leo wamejionea kuna vifaa vingine lukuki vinaelekea huko. Nipeleke pongezi zangu tena kwa Amiri Jeshi Mkuu, lakini pia nimpongeze sana mkuu wa majeshi na viongozi wote wa majeshi yetu, lakini kwa namna pekee nikupongeze wewe Brigadier General Msongole na wapiganaji wote kwa kuazimisha shughuli hii ya leo kwa furaha kubwa, kwa chachu na ari kubwa ya kuendelea kuipigania Tanzania. Niwashukuru kwa burudani nzuri mlizotuonyesha kupitia vikosi vyetu mbalimbali, jeshi la polisi, magereza, jeshi la wananchi Tanzania, kikundi chetu cha Mundu, vijana wa tarumbeta na studio pia, ambapo naamini kabisa mbali na hamasa yapo mafunzo ambayo tumepata, mmetuongezea ari ya kuweza kufanya kazi kubwa kabisa. Yale maneno ambayo tulikuwa tunayasikia, kila mmoja wetu aende akayasie, ayatende kwa vitendo. Kama ni uaminifu, kama ni uzalendo, tusiishie kwenye nyimbo. Matendo yetu, mwenendo wetu uendane na yale yote ambayo tulikuwa tunayasikia kwenye nyimbo hizo.